Maambukizi ya virusi vya ukimwi ni moja ya tatizo linaloathiri watu kila mahali duniani bila kujali umri wala jinsia. Watu hupoteza maisha pale wanaposhindwa kugundulika kwa haraka na kupatiwa tiba sahihi. VVU ni virusi vya ukimwi. Virusi hivi ni aina ya RNA virus ambavyo hufanya kazi ya kushusha kinga ya mwili na kushambulia seli za mwili ziitwazo CD4 cells. Shambulio hili hupelekea mwili kushindwa kujikinga na magonjwa mbalimbali yanapoibuka. Baada ya virusi hawa kufanikiwa kushusha kinga ya mwili na magonjwa kuanza kuonekana, ndipo mtu huyu husemekana ana ukimwi, yaani upungufu wa kinga mwilini umeshatokea. Mtu anaweza akawa na virusi vya ukimwi lakini bado hajafikia sifa za kuwa na upungufu wa kinga mwilini, yaani mgonjwa hajaanza bado kuonyesha dalili au viashiria vya upungufu wa kinga mwilini. Leo tunakwenda kuona baadhi ya dalili 10 za awali za ugonjwa wa ukimwi, na itakuwa jambo la busara kwenda kuangalia afya yako na kujifahamu mapema upo katika kundi gani. Hata kama hakuna tiba ya kuponyesha kabisa ugonjwa huu, lakini dawa za kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi kutokuendelea kushusha kinga ya mwili zitasaidia na kupunguza makali ya ugonjwa huu endapo zitatumika vizuri kwa maelezo utakayopatiwa na watoa huduma za afya. Dalili 10 za awali zinazoweza kuashiria maambukizi ya virusi vya ukimwi. Dalili hizi za awali hutokea ndani ya mwezi mmoja mpaka miwili baada ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Japokuwa wengine hupata mapema zaidi ndani ya wiki 2, na baada ya muda dalili hizo hutoweka. Lakini wakati huo dalili zimetoweka, virusi huendelea kusababisha matatizo mwilini. Ndiyo maana ni vyema ufanye uchunguzi au check up mara kwa mara. Dalili ya kwanza ni kichwa kuuma. Kichwa kuuma kinaweza kusababishwa na mambo au matatizo mengi, lakini mara nyingi unaweza ukatambua kichwa kinauma kwa sababu gani kutokana na kazi unazozifanya, mawazo au kukosa muda mzuri wa kupumzika. Na muda mwingine kama huwa unafahamu una tatizo la kichwa kuuma, hali hii haiwezi kukupa wasiwasi. Utapata wasiwasi pale tu utakapoumwa kichwa wiki 2 au mwezi mmoja baada ya kushiriki jambo fulani ambalo unahisi halikuwa salama na lina asilimia kubwa sana ya wewe kupata virusi vya ukimwi. Mfano, kujamiana bila kinga au kujichoma kwa bahati mbaya na kitu chenye ncha kali bila kujua aliyetumia awali kifaa hicho afya yake ipoje. Namba 2, kuchoka mara kwa mara. Baada ya virusi kuingia mwilini, hufanya zoezi la kuzaliana kwa haraka ili kushambulia kinga ya mwili. Lakini wakati huo huo mwili nao hugundua kuna adui ameingia mwilini, hivyo hutafuta njia ya kupambana na adui huyo ambaye ni kirusi. Zoezi hili la kupambana na virusi hutumia nishati nyingi sana ya mwili na kujikuta mwili kuishiwa nguvu na virusi kuendelea kuzaliana na kuzidi kudhoofisha afya ya mwili. Namba 3, kuchemka mwili au kupata homa. Kuchemka mwili ni dalili ya magonjwa mengi, lakini homa iletwayo na virusi vya ukimwi huwa ni homa sugu inayoendelea na kujirudia mara kwa mara. Inaweza kutibiwa kwa dawa za kushusha homa, lakini hujirudia tena na tena. Namba 4, upele. Maambukizi ya ngozi hutokea mapema zaidi kwa mtu ambaye amepata virusi vya ukimwi. Kama mtu huyu hana tatizo la ngozi linalofahamika au kufahamu sababu ya upele huu kumtokea, lakini pia alikuwa mazingira hatarishi yaliyokuwa yanaweza kumpelekea kupata virusi vya ukimwi, hii inaweza ikawa dalili moja wapo ya awali ya virusi vya ukimwi. Namba 5, kuharisha. Kwa maelezo ya kitaalamu, kuharisha ni kupitisha choo laini sana au cha majimaji ambapo idadi yake ni mara 3 au zaidi kwa siku. Hapo ndipo mtu huambiwa anaharisha. Sasa moja ya matokeo ya virusi vya ukimwi Ni kuharisha sana, na moja ya madhara ya kuharisha ni kupungukiwa maji mwilini. Virusi hushusha kinga na kuruhusu baadhi ya vimelea kuleta magonjwa haya ya kuharisha. Onana na daktari haraka kugundua tatizo ni nini linalopelekea unapata choo laini sana au choo cha majimaji kupita maelezo. Namba 6, kutokwa na jasho jingi hasa wakati wa usiku. Kwa kawaida hatutegemei mtu kutoka jasho jingi sana wakati wa usiku, kwa sababu mwili unakuwa umepumzika, upo katika hali ya utulivu. Magonjwa mengi sugu kama kifua kikuu, kwa lugha ya kitaalamu huitwa pulmonary tuberculosis, saratani au kansa, pamoja na ukimwi husababisha mtu kutokwa na jasho sana kwa sababu ya mapambano yanayoendelea katika mwili wake na nishati ya mwili inapotumika kwa sana. Namba 7, kuvimba mitoki. Jina la kitaalam la mtoki ni lymph node. Lymph node au mtoki ni sehemu katika mwili inayokuwa na kazi ya kukinga mwili, kwa sababu sehemu hii huwa na chembe nyeupe za damu, yani white blood cells. Maeneo haya ni sehemu inapofanyika usafishaji wa system ya mwili kwa kukamata baadhi ya vitu ambavyo ni tishio katika afya ya mwili. Virusi vya ukimwi vinapoingia na mwili unapogundua, mitoki hii huvimba kwa kufanya kazi kubwa ya kuzuia maambukizi yasiendelee. Namba 8, matatizo ya koo. Kukohoa na kuwa na dalili za mafua kwa ujumla. Huwezi kuthibitisha moja kwa moja kuwa mtu huyu ana virusi vya ukimwi, lakini virusi vya ukimwi huleta matatizo yanayofanana na haya. Mtu akipata dalili hizi wiki 2 baada ya kujihusisha na tendo ambalo anahisi lilikuwa linaweza kumsababisha kupata virusi vya ukimwi, ni bora akapime afya na kuthibitisha kwamba hana virusi vya ukimwi. Namba 9, maumivu ya misuli na viungo. Vita vya tembo vinapotokea, majani ndiyo yaumiayo. Wakati virusi vya ukimwi vinapopigana na kinga ya mwili, sehemu ya mapigano haya yanapotokea huathirika na kuachiwa maumivu. Ndipo utakuta mtu analalamika kuwa ana maumivu makali sana katika mwili wake, misuli huuma, lakini pia joints au viungio vya mwili husikia maumivu makali. Angalizo, maumivu ya viungo yanaweza kusababishwa na mtu kufanya kazi ngumu sana au mazoezi makali. Namba 10, vidonda na michubuko mdomoni. Vidonda hivi hutokea baada ya kinga ya mwili kushuka na kusababisha mtu kushindwa pia hata kula vizuri. Wakati mwingine mtu huonekana na utando mweupe katika mdomo wake. Ni vizuri ukafanyiwa uchunguzi baada ya kuona dalili hizi ili kujua ni nini hasa linalokusumbua. Utakapogundulika mapema kuwa una virusi vya ukimwi, ni vyema uanze dawa mara moja. Utakapoanza dawa hizi, unapaswa kuzinywa kila siku na kwa muda ule ule kila siku. Kinga ni bora kuliko tiba.
Endelea kutembelea channel hii, na kama unajali wengine usisahau kushare, kusubscribe, kulike na kucomment.